Za Binadamu na Utawala Bora imeelezea kusikitishwa na vurugu za ushabiki wa kisiasa zilizoanza kujitokeza wakati wa mkutano ya kampeni ya vyama vya siasa katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Taarifa zaidi inaelezwa na mwandishi wetu.
Tamko la tume hiyo limetolewa na mwenyekiti wake Bahame Nyanduga, imesema matukio ya uvunjifu wa amani na sheria za nchi ambayo yametangazwa na vyombo vya habari hivi karibuni ni tofauti na jinsi ya mikutano mikubwa iliyofanyika kwa amani siku za mwanzo za uzinduzi wa kampeni za vyama na ugombea urais wa vyama vya siasa. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari zinaonyesha kwamba kuna ongezeko la vurugu zinazotokea kutokana na wafuasi wa vyama vya siasa kuingiliana katika mikutano ya kampeni na kusababisha vurugu ama wafuasi hao kupigana. Tume imepata taarifa kutokea vurugu kama hizo ambazo zimesababisha kifo cha mtu mmoja na watu wengine kujeruhiwa kwa kukatwa mapanga, uharibifu wa gari la mgombea ubunge wa jimbo la Tarime mjini Bi Esther Matiko. Vurugu hizo zimewahusisha wafuasi wa vyama vya CCM na Chadema zilizotokea kijiji cha Mangucha, jimbo la Tarime vijijini Septemba 10 mwaka 2015. Pia tume imesikitishwa na taarifa za vyombo vya habari zinazoelezea vurugu zilizofanyika hivi karibuni wakati wa kampeni zinazoendelea katika baadhi ya maeneo nchini yakiwemo majimbo ya uchaguzi ya Kyela, Bunda mjini, Dodoma mjini, Dar es Salaam na Zanzibar. Matukio hayo yote ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na yanaenda kinyume na maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015 yaliyotiwa saini na vyama vya siasa ambavyo yanavitaka vyama vya siasa na wahusika wote kukataa na kulaani vitendo vya vurugu, fujo, chuki, mafarakano, matumizi ya lugha za matusi na kejeli na kubeba silaha yoyote inayoweza kumdhuru mtu. Tume inaitaka jeshi la polisi kuhakikisha linatoa ulinzi wakati wa mikusanyiko yote wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngemba, Channel 10.